Muhtasari mfupi wa hadithi. Tutaelezea filamu kama ya kusisimua kisaikolojia inayohusu upendo wa mama usio na kikomo, ambaye anafanya kila awezalo ili kumtetea mtoto wake anaposhutumiwa kwa mauaji. Je, mama anaweza kwenda umbali gani kumlinda mtoto wake? Utambulisho wa wahusika. Tutafafanua uhusiano kati ya mama na Dojo. Mama ni mlinzi mkubwa na mwenye upendo wa kina kwa mtoto wake, huku Dojon akiwa na ulemavu wa akili, asielewa vizuri dunia inayomzunguka. Dojon karibu agongwe na gari, na mama yake anamkemea kwa hofu. Hii inadhihirisha uhusiano wao. Hasira ya mama inatokana na hofu yake kwa usalama wa mtoto wake. Kukamatwa kwa Dojon. Dojon anavyokamatwa baada ya mwili wa msichana mdogo, Moon Ah-jung, kupatikana kwenye jengo. Polisi wanamkamata haraka bila kuelewa ulemavu wake. Polisi wanavyomshinikiza Dojon kukiri mauaji, wakitumia ulemavu wake kumvisha hati. Mama anashikwa na hofu na uchungu, akishuhudia maisha ya mtoto wake yakibomoka mbele ya macho yake. Mama kuchukua hatua zake mwenyewe. Mama anavyogundua kuwa hakuna atakayemsaidia, hivyo anaamua kuanzisha uchunguzi wake binafsi juu ya mauaji ili kuthibitisha kuwa mtoto wake hana hatia. Wakati ambapo mama anaenda nyumbani kwa Moon Ah-jung na kuanza kuchunguza vitu vyake. Nyumba ya Ah-jung inaonyesha mazingira duni yaliyojaa huzuni, yakidhihirisha maisha magumu ya msichana huyo. Uchunguzi wa mama unamkutanisha na watu mbalimbali wenye tabia za kutiliwa shaka kama vile mfanyakazi wa takataka na rafiki wa marehemu. Kila mmoja anaonekana kuwa na kitu cha kuficha, lakini hakuna anayempa majibu thabiti. Wakati mama anakutana na Jintae, mtu anayetiliwa shaka, na kumwomba msaada, lakini anaishia kudharauliwa na kudhalilishwa. Huu ni wakati wa kuhuzunisha kwani inaonyesha jinsi alivyozidiwa na hali hiyo. Kuzidiwa na obsesheni, mama anavyozidi kupoteza mipaka ya kimaadili katika jitihada zake za kumtetea mtoto wake. Mama jinsi anavyoingia katika nyumba za watu bila ruhusa, kulipa mashahidi na hata kushambulia washukiwa. Kumbukumbu ya Dojon. Dojon anakumbuka tukio la usiku wa mauaji. Anakiri kuwa aliua kwa bahati mbaya, lakini haikuwa na nia mbaya. Mama anakumbuka kila kitu na mwanga mpya unamwangaza. Maelezo ya Dojon yanaweka wazi ukweli, na mama anakosa nguvu. Filamu inaonyesha kimya kinachoambatana na huzuni, huku uso wa mama ukionyesha jinsi kila kitu kinavyovunjika mbele ya macho yake. Mauaji ya shahidi. Kwa mshangao mkubwa, mama anaamua kumuua shahidi wa pekee ambaye angeweza kumtia hatiani mtoto wake. Sehemu hii ni ya kutisha kwa kuwa inaonyesha uhalisia wa jinsi mama alivyozama kwenye giza la maadili. Kuficha uhalifu. Mama anaficha ushahidi wa mauaji na kuhakikisha kuwa hakuna anayejua ukweli. Hii inaonyesha jinsi mwanzo wake wa kuwa mama mwenye upendo usio na masharti unavyogongana na mabadiliko yake kuwa mhalifu wa kisaikolojia. Sehemu ya mwisho. Sehemu hii ambapo mama anajichoma sindano ya tiba ya jadi, akijaribu kufuta kumbukumbu zake. Wakati anaendelea kucheza kwenye basi, ni kama anajaribu kukimbia ukweli, lakini hawezi kuepuka makosa yake. Filamu hii imevyogusa masuala halisi ya maisha, kama vile mfumo wa sheria unaoshindwa, ulemavu wa akili na upungufu wake, na athari za upendo wa kuzidi kiasi. Je, una mtazamo gani juu ya filamu hii? Tuandikie maoni yako hapo chini.